Yaani ushauri wa mama lao, wanawake mkae wenye mko kwenye ndoa zenu, mkae mnajua hicho kitu, na wale ambao wanataka kuolewa. Kuna mama mmoja ni mke wa pasta na watoto watano, ameachika kwa ndoa yake, mke wa pasta. Mimi tunazoeana sababu alikuwa ananiambia anatafuta kazi ya kufanya, nikawa nimempatishia kazi, akawa ananihadisia. Kanambia, mama lao, nyie Waislamu mnalazimishwa wanaume wenu wanasema dini yenu inalazimisha kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Lakini sisi mafunzo yetu yanafunza mwanaume asioe mwanamke zaidi ya mmoja. Lakini waume zetu, kuna baadhi ya mapasta wale wale waumini ni wa mahawara zao. Kuna wengine wanazaa na wanawake nje, hawa hawa wanaojiita waruhusiwi kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, wanazaa nje hata wake zao wafahamu. Mume wangu mi nimemfuma na muumini wa kanisa. Nimeshangaa mama lao, nilikuwa namwamini mume wangu, nilikuwa nikikata kwenye kundi, naambia wanawake wenzangu, naambia sisi Wakristo ndio tulipata waume waaminifu. Ndugu zangu, msiwaamini wanaume baadhi yao. Hata ukiona mume wako hajakuonyesha tabia mbaya, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kaa tu kimya, funga mdomo. Kuna baadhi ya wanaume wanachiti siri sana, hawataki wake zao wafahamu, sababu wanawaogopa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona we mume wako hajakuonyesha action yoyote, labda hana hela wala anakuogopa na kuheshimu, na kama jinsi mnasema nyie wanaume zenu hawaruhusu kwa mwanamke mwingine. Pako baadhi hata ya wanaume wa Kiislamu wanaoa kwa siri mke wake afahamu, kwa kumwogopa mke wake, lakini bora tu awe ana mix asili nyama tu ya ng'ombe.